Karibu katika 7.
Soon I will do it 900, and after I will beat 1,000.
Sasa kwa mujibu wa Cristiano Ronaldo kuhusiana na kuweza kuweka matamanio yake kufikisha magoli 1000 katika safari yake ya soka, huku akiweka pembeni na kujifanya kuto kuyatambua na kutoshtushwa na matokeo ya mpira aliyofanya gwiji wa soka duniani, lejendari wa zamani wa timu ya soka ya nchi ya Brazil, Pele. Sasa Waswahili wanasema ukiona moshi ujue kuna fukuta na ukiona manyoya ujue kaliwa. Sasa lejendari midfielder kitasa wa zamani wa timu za Barcelona, Deportivo La Coruna, São Paulo, AC Milani, bila kusahau Olympiacos FC, Rivaldo Vito Boba Ferreira, mzawa kutoka katika jiji la Pernambuco huko nchini Brazil, amekuja juu na kumjibu Cristiano Ronaldo baada ya Ronaldo kumdhihaki gwiji huyo wa zamani wa Brazil. Kwa mujibu wa Sky Sports, haya ni baadhi ya mazungumzo ambayo Rivaldo alikuwa anayaongea kuhusiana na kile alichokisema Cristiano Ronaldo. Ni uhuni ulioje kutoka kwa mtu huyu wa kuitwa Cristiano Ronaldo anayezidi kuvuka mipaka akisema akifikisha mabao 1000 kwenye soka na watu wengine wanaweza kutazama mabao yake kwenye YouTube, huku mabao ya Pele hayawezi kuoneshwa wala kuthibitishwa popote. Ni sawa sasa unatilia shaka mabao ya Pele, lakini unasahau kuwa ana makombe 4 ya dunia akiwa kama mchezaji, huku wewe unakaribia kustaafu na huna hata mchango wowote katika knockout ya kombe la dunia. Hakuna bao wala pasi za bao. Kwa sababu hii basi, Messi atabaki kuwa mchezaji bora zaidi duniani kuwahi kutokea katika historia ya soka. Na kwa sababu hii pia wanamichezo wote katika ulimwengu wa mpira wanamheshimu Messi kwa sababu hajawahi kumdharau mtu yoyote au kumsema vibaya mtu yoyote yule. Sasa basi, kwa hichi kilichoongelewa juu ya Rivaldo, watu wengi wamekuwa na maoni tofauti na wakitoa comments mbalimbali kuhusiana na alichokisema Rivaldo. Kwa wale wanaopita TikTok, mjadala huu umekuwa mkubwa sana na nitasoma comments kadhaa kutoka kwa wadau kuhusiana na hili lililoongelewa juu ya Rivaldo kumuhusu Cristiano Ronaldo na Pele. Huyu anaitwa Bonnie Maron, yeye anasema Messi ni mchezaji wa timu ya taifa, halafu Messi kwenye timu ya taifa kafanya nini kikubwa? Hamna, ila ni kama amesaidiwa na janja janja waliopo pale, ila CR7 mchezaji wa dunia, yani kila mashindano. Huyu anajulikana kama CR, mchezaji mzuri anapimwa na magoli. Swala la kombe ni swala la timu nzima, kwani huyo Messi ni kombe la dunia kashinda peke yake, si kulikuwa na ishu ya wachezaji 10 nyuma yake, ilikuwa ni mipango ya timu nzima. Huyu mwingine anasema Messi ni bora zaidi, maana huwezi kuwa bora nchi yako haijawahi kubeba kombe la dunia, ubora huo unatoka wapi? Huyu anaitwa Mr Smile, ili uwe mchezaji wa dunia unatakiwa uwe na kombe la dunia. Mmesikia nyie mafans wa Penadol. Okay, tatu za mwisho ambapo moja ni kutoka kwa Gloka, yeye anasema Toto, I agree with him, Messi is more better than CR7 cause Messi has just played 1026 games with 1800 while CR7 played 1267 with 900 goals. There is an interval. Mbili za mwisho hizi hapa kutoka kwake Wanda. Kombe la dunia hata N'Golo Kante analo, ila 901 goals nani kafikisha? Pia FIFA si wametoa tuzo ya GOAT. Sasa ubishi unatoka wapi? And the last kutoka kwake Msafiri Kafiri, yeye anasema Messi ni bora kuliko CR7 cause ana makombe mengi kuliko Ronaldo, pia ana tuzo nyingi kuliko mchezaji yoyote, hivyo Messi amesaidia timu zake kubeba ubingwa, ila Ronaldo amejinufaisha tu kufunga magoli. Sasa
I wanted to reach 1,000 goals with one different. All the goals that I score, they have video. So I can't prove that it's...
You're a bastard. You're a bastard.
They all have video.
You're talking about Di Stefano, you're talking about Pele, these guys, Eusebio, they haven't got the
Listen, I respect all of them. My goals, all goals, I mean, and if you want more goals, I can bring from the training too.
certifications.